Lote ni Simba hii ama kuna kitu kingine? Kuna behind the scene?
Simba raha.
Kwa nini?
Simba raha. Raha unapata ukiwa Simba. Sikiliza. Sisi Simba tulivyozaliwa tu mashabiki wa Simba tumezaliwa. Yaani ukiwa shabiki wa Simba tayari kuna vitu tu fulani ukikamilisha pepo unaiona kwa Mungu. Kwa sababu tayari furaha duniani ni Simba Sports Club. Kwa sababu ni timu ina mambo mengi, ina usimanzi, yani ina unini ule hamshamsha fulani. Umeona vigoma vinalia. Umeona? Nyinyi wengi wanajua leo siku ya hamasa. Leo sio hamasa.
Ni nini sasa hii kama sio hamasa?
Sisi mwana Simba ukishazaliwa tu tayari ushahamasika. Umeelewa? Ila tunakuja kukumbushana. Umeelewa vizuri? Tumekuja kufanya nini? Kukumbushana kwamba kuna mechi Jumapili, wana Simba kanunue nini tiketi. Watu wakahamasika ni wale watu ambao pako wavute wabembeleze. Sisi wana Simba tunajua wajibu wetu she. Tayari tunajua kwamba tunatakiwa tukanunue jezi, tununue jezi, tununue tiketi, tukaisupport timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo mwana Simba popote alipo anajua wajibu wake nini. Sisi wajibu wetu ni kwenda kuisupport timu yetu. Yeah.
Bwana, nilikuwa napita mtandaoni huko nimeona jezi ya mtani imetoka Mandala, uzi umetoka wa kimataifa. Mbona piga jezi yako zinaingiliana vipi?
Bado sana. Sana.
Kwa hiyo hata hii jezi mpya kwamba hapa haioni ndani.
Huyu Jayrutty na Diadora ndio wanasababisha Yanga apuyange kila siku kutengeneza jezi mbovu. Badala wawaze tutengeneze jezi kiasi gani, wanawaza tuipite jezi ya Simba. Kosa kubwa. Unajua ukifanya kitu kwa unamwaza mtu unakosea. Hivi unajua kwa kitu? Hata kwa unajenga nyumba huko unaangalia nyumba ya mtu, unajenga kibanda cha kuku. Ndio Yanga wanachokifanya. Tengenezeni jezi zenu, jiwazieni nyinyi.
Kumbe wanawazia nyinyi.
Yaani wanatengeneza jezi na jezi ya Simba ya blue. Ndio matokeo ya ile box ile 20 kwa 20.
Hivi ni home kit
Ile ya njano ile. Ile ni 20 kwa 20. Square mita za mraba square mita 400, 20 kwa 20. Ile sina box hivi ile ya njano.
kwamba Yanga ametoa kiwanja.
Ametoa kiwanja box ile 20 kwa 20. Au sio? Wanaiwaza jezi nyekundu ya Simba, wanaenda kutoa matikiti ile ya kijani. Wanaiwaza jezi ya Simba tena, wanaenda kutoa mabuibui. Wanaharibu jezi zao kwa kuwazia Simba.
Lakini wao wameipokea vyema mashabiki jamani.
Hamna mtu anaweza akakataa kitu chake, ila majibu tunayapata sokoni. Hakuna mtu anaweza akakataa kitu chake. Majibu tunayapata sokoni. Majibu ya ligi kuu, jezi za ligi kuu tumeyapata. Jezi moja ukinunua unapewa na nyingine niongeza, ni majibu tosha. Sasa lazima ushukue fimbo tayari.
Jezi moja ukinunua?
Unapona niongeza, yani 1 kwa 2 tayari majibu. Shabiki wa Yanga ukimfuata ukimuuliza jezi zako mbaya atakwambia nzuri. Ila majibu tutakuja kuyapata sokoni. Kama majibu haya ambayo tumeyapata sasa hivi. Tuliwaambia jezi za ligi kuu mbaya, mbaya kabisa. Majibu tumeyapata sasa hivi. Ukinunua jezi moja unaongezwa na nyingine, kifungashio.
Ukinunua jezi moja
Unapona kifungashio, jezi nyingi zinakuwa 2 kwa 1. Tena unaulizwa tukupe njano, kama unanunua njano unaulizwa tukupe nyeusi au ya kijani. Unachagua.
kwa hiyo inaenda kutokea tena.
Majibu. Jezi ya Simba haijashuka thamani. Leo kenda dukani jezi ya ligi kuu 45,000. Jezi ya Simba. Mimi hapa ningeenda kununua jezi ya Simba sasa 45,000. Bado thamani yake inapambana juu kwa ubora na quality ya jezi ya Simba.
Shughuli imeisha.
Nani yule? Yule mtengenezaji jezi wa Yanga anaitwa nani? Eliki nani anaitwa yule?
Lakini yule silishatoka
Ndio nampigia makofi yani, nampongeza.
baada ya kuondoka.
Sana. Acha nisifie. Sana. Kaja kututolea mdomo Sheria Ngoi.
Sheria Ngoi.
Nampongeza kaja kututolea mdomo. Maana yule anatoa jezi nzuri yule bwana yule. Alivyoondoka sisi tukasema jaza kwa wao. Na tuna mpango msimu ujao. Diadora aongeze nguvu, tumchukue Sheria Ngoi tumuongeze katika ubunifu, katika jezi za Simba. Mpango tunao sisi.
Muongeze.
Tuongeze katika ubunifu kwa Diadora kwa jezi za Simba. Tuna mpango. Huo mpango sisi tunao.
Kwani inawezekana?
This is exclusive news. Tuna mpango.
Nipe hiyo.
Msimu ujao tumuongeze Sheria Ngoi katika management ya Diadora kwenye ubunifu wa jezi za Simba msimu ujao.
Mnawapiga za kichwa.
Upo hapo, upo hapo, upo hapo, upo hapo. Hata tukikosa ubingwa jezi tayari ubingwa tosha.
Kwa hiyo kwa Mandala unavimba hivi kwa maana unaenda kubaluza, bado hamjatoa uzi wenu.
Sikiliza. Kwa jezi za Yanga zile, hata sisi tukibaki na hizi hizi bado KO. Zile jezi za Yanga sisi tubaki na jezi hizi hizi bado KO wamechezea.
Jezi za Yanga zile unazoziona wewe, sisi tubaki na jezi hizi hizi bado KO. Tumewapiga.
Simba mnatamba msimu.
Jezi ya Simba ukivaa wewe, mimi mwanana mimi sio handsome boy. Lakini kivaa jezi ya Simba tayari handsome boy tayari.
Kwa hiyo Mandala ushakuwa handsome.
HB tayari HB. Yaani kivaa jezi ya Simba HB. Wewe ukivaa jezi ya Yanga wewe beauty. Jezi ya Simba ukivaa kwa beauty.
Nakwambia.
Mtoto mzuri yani kile kimodomodo kile.
Bwana nawili ghafla.
Ghafla. Ukivaa jezi ya Yanga tunazeeka. Kama una mvi unapata mvi. Si umemwona Pacome ana mvi.
Mimi sijaona.
Jezi za Yanga zinamzeesha. Sikatambulisha jezi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga ushakuwa mzee tayari. Yaani umezeeka hapo hapo.
Sasa Mandala, msimu huu mnakwenda klabu bingwa na Jumapili hapo mnakwenda hapo Benjamin Mkapa. Tutegemee pila gani? Ulishatupa pila statistics. Ulitupa pila nini ile? Yaani mipira.
Electrical football nishakupaga.
Yes, na unatupa pila gani sasa?
Hii tunaenda kucheza unaitwa digestion football, mpira mmeng'enyo. Unacheza unakutana na mchezaji kiungo machachari, Mpanzu gravity person people gravity.
Rudia tena.
Taalamu baba.
Rudia tena.
Unaenda kutana na kiungo machachari, Mpanzu gravity person people gravity. Unajua maana gravity? Type of force. Yani force ukisoma physics tunakubaliana kwa sababu football is mathematics and science, si ndio? Kwa hiyo tunapokutana na mambo ya science kuna kitu kinaitwa physics, au unaweza kukutana branch of science kuna chemistry and physics. Na nini nyingine bios, si ndio? Sasa tunarudi kwenye physics kuna kitu kinaitwa force, form 2 sijui form 3 kuna kitu kinaitwa force. Hiyo ni gravity person people, Mpanzu gravity person. Mvutano. Mpanzu ni mvutano, ni kiungo mwenye mvuto uwanjani. Umeelewa vizuri? Huo utaalamu huo unajua nini wewe?
Kwa hiyo Mpanzu
Dokumenti hapo zinatumika hapo. Una cheti hata kuongea na mimi unaongea nini?
lakini wanasema kocha hana cheti.
Una elimu? Umeishia ngapi?
Wewe una vyeti, kocha hana.
What called dokumenti? Kocha wetu ana vyeti, ana dokumenti.
Ana doki.
Kuna tofauti ya cheti na dokumenti. Wewe una cheti, sisi tuna document, wewe una document. Mimi ninazo document, kocha ana document. Mimi nikija na document zangu nivae hapa, CV zangu nitembee nazo bega linainama hivi. Zinavozaa zinavyojaa document zilivyokuwa nyingi. Mimi nikisema nitembee kichwani.
Hauhofii kuto kumuona kwenye benchi kocha Jumapili?
Nani? Hasa toa mifumo uwanjani. Sisi kocha wetu anatoa mifumo uwanjani, ashaelekeza. Hata Matola asipokuwepo, hata yule kocha asipokuwepo, mifumo tayari. Simba International Football Club. Bingwa mtarajiwa wa klabu bingwa msimu huu. Narudia, bingwa wa klabu bingwa msimu huu Simba. Who are you? Wewe ni nani unabisha?
Siwezi kubisha Mandala. Si mpira huu.
Unabishana na Simba?
Tunasubiri uwanjani.
Sisi hapa tumeongea.
Nyinyi au nimekusikia unasema bajeti ya Morris Abraham ni bilioni ngapi?
Yeah, wenyewe. Sio bajeti, thamani.
Thamani
Bilioni 15.9.
peke yake.
Thamani yake ni kubwa, ni mchezaji hari sasa hivi katika ligi ya Tanzania. Morris Abraham bilioni 15.9 thamani yake. Sikiliza. Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza Mandala.
Man City alimtaka